Ufinyu wa fikra na mawazo pevu kuhusiana na masuala ya kisiasa yametajwa kuwa chanzo cha wanasiasa wengi nchini, hususan vijana, kugombana na kupigana kwa mambo yasiyokuwa na msingi. Hayo yameelezwa na mtoto wa sita wa hayati baba wa taifa Madaraka Nyerere wakati akizungumza na waandishi wa vyombo vya habari. Madaraka amewatahadharisha vijana kuacha kutumiwa katika siasa za chuki na badala yake wawe mabalozi na wajikite kuhubiri amani iliyopo ili iendelee kudumu, huku akiwataka Watanzania kuendelea kumwenzi baba wa taifa kupitia makala na vitabu mbalimbali vilivyoandikwa.
Naomba niseme kitu kimoja tu, na hasa kuhusiana na masuala ya siasa, na naelekeza haya mazungumzo kwa vijana zaidi, kwamba inaelekea kuna mtindo sasa hivi wa kugeuza siasa kama kuwa uhasama, swala la uhasama, kwamba tutabishana, tutagombana, tunafikia kutukanana na pengine hata kupigana. Mimi sijaona kitu chochote kinachotufikisha hapo. Hakuna sababu ya vijana kufikia hatua hiyo ya kubishana mpaka kupigana na kutukanana. Mimi nafikiri kuna njia ya kupingana kiustaarabu, kila mtu akatoa wazo lake na sio lazima likubaliwe. Unajua, sio lazima mlazimishe mtu akubali wazo lako. Mnaweza mkaafikiana kwamba hatukubaliana jambo fulani, lakini tusifikie hatua ya kuigeuza hii nchi kwamba ni vita kati ya upande mmoja wa siasa na upande mwingine wa siasa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Umoja wa Vilabu vya Waandishi wa Habari nchini UTPC, Abubakar Kassan, ameitaka serikali kuhakikisha wanatengeneza eneo la muasisi wa taifa hili ili kuwepo kwa huduma zote muhimu yakiwemo maji.
Ukienda nchi zozote duniani mahali ambapo kuna kitu cha kumbukumbu ya nchi hiyo, kwa namna yoyote ile, huwa wanaandaa eneo lile panatengenezwa vizuri ili watu waje kuangalia. Ukienda Chicago Marekani, pamoja na kwamba hii ni nchi kubwa, kuna wale wenye asili ya Kimarekani wenyewe Wahindi wekundu. Kuna Mhindi mwekundu mmoja ambaye anasemekana ndio, yani ni miongoni mwa wale waanzilishi wa taifa hilo, wanaitwa Tecumseh. Wamepatengeneza eneo hilo, watu wanakwenda, wanapewa fedha, wanalipa fedha, watu wanaenjoy, wanaona vitu vingi sana. Na hawakupeleki pale ili sijui ukaone raha au sijui, ili ukajifunze au ukaone Tecumseh ni nani na anafanya nini. Sasa haiingii akilini kwangu kwamba ati huko Butiama kuna shida ya maji.
Kuhusu Watanzania kuendelea kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kufuata misingi aliyoiacha, mwongozaji wa kipindi cha Tujadiliane Doto Bulendu alikuwa na haya ya kusema.
Kwa nchi Tanzania ambacho kwa nini kimetusukuma, na hii ni kutokana na urithi ambao Mwalimu aliuacha kwa Watanzania. Tunafahamu kwamba Mwalimu alihimiza sana umoja wa Tanzania na ndio maana aliunganisha nchi mbili kwa maana ya Zanzibar na Tanganyika. Urithi ambao mpaka sasa Watanzania wanauenzi. Tumekuwa tunaona jinsi Watanzania wameendelea kuwa wamoja toka mwaka 1964 mpaka sasa. Ni kitu ambacho Watanzania tunajivunia kutoka kwa Mwalimu. Lakini Mwalimu alipenda kuwafanya Watanzania kuwa wamoja, na ndio maana aliasisi lugha ya Kiswahili, kitu ambacho tunakiona mpaka leo Watanzania wameendelea kukienzi na mpaka sasa kipo.